Mkuu wa mkoa wa Songwe Brigedia Jenerali mstaafu Nicodemus Mwangela anawakaribisha wananchi wote kushiriki uzinduzi wa mbio za Mwenge kitaifa tarehe 2 mwezi wa 4 2019. Uzinduzi utafanyika katika viwanja vya Kimondo Foresti katika halmashauri ya wilaya Mbozi mkoani Songwe. Kauli mbiu, maji ni haki ya kila mtu, tutunze vyanzo vyake na tukumbuke kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Sherehe za Mwenge kitaifa, mkesha mkubwa kuzindua mbio za Mwenge kitaifa. Usikose.
Mambo vipi?
Poa, mambo fresh.
Fresh. Naona umedamshi sana.
Yaani ni full shangwe, watu wanasherehekea mwenge, wanasherehekea mwenge wa uhuru. Unajua ni fursa kwa wakazi wa mkoa wa Songwe, maanake haijawahi kutokea katika nyanda za juu kusini mwenge kuwashwa kwa mara ya kwanza, mwenge umewashwa.
Okay.
Kwa hivyo tunamshukuru Mungu, kwetu ni fursa, ni fursa. Ndio maana tuko hapa, unaona watu wamedamshi, watu wengi nini na mziki.
Hebu niambie, naona wewe ni moja ya waandaaji ya kwenye hili banda ambalo wamekaa waheshimiwa. Hebu tupe siri ya mafanikio mpaka hapa tulipofikia sasa. Wewe ulikuwa nani kwenye hii kamati?
Mimi nilikuwa mtunza hazina.
Mtunza hazina. Bana. Okay, sawa. Na baadhi ya viongozi maeneo haya ya mkesha wa Mwenge wa mwaka 2019. Mbele yako tuko na kiongozi. Kiongozi, mambo vipi?
Safi safi, habari ya?
Uko vizuri?
Salama salama.
Naona, hebu tuambie hii sherehe ni kwa ajili ya nini?
Mambo ni faa, mambo ni moto, ni kwa ajili ya mwenge.
Okay.
Tuko hapa kwa ajili ya mkesha, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kesho tunavuka salama, tunafika salama, lakini unawashwa mwenge sisi tukiwa ni mashuhuda ndani ya mkoa wetu wa Songwe.
Aha. Okay.
Hizi ni sherehe.
Aha. Naona nani banda hili ndo limedamshi kuliko mabanda mengine. Tupe siri ya banda hili.
Hili ni banda la wadau, wadau wakereketwa, lakini wapenzi na wazalendo wa nchi yao.
Aha, okay. Okay.
Sisi kama mnavyotuona tuko mixture, wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wasiokuwa na chama.
Aha. Okay. Okay.
Tumeamua kuungana kwa pamoja kwa ajili ya utaifa wetu, kuhakikisha kwamba mwenge huu unavyowashwa tunaushangilia kwa nguvu zetu zote, lakini ni kwa kuwa tunaamini unatuletea vitu ambavyo ni matarajio si wananchi.
Okay. Mhm. Okay, sawa. Na mtazamaji anatamani kufahamu kwa majina.
Na kwa majina anaitwa Twaha Maulid Masudi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Momba.
Okay.
Na kuwepo kwangu hapa nimekuja kwa ajili pia kuiwakilisha wilaya yangu ya Momba.
Asante sana. Asante sana kiongozi.
Asante sana.
Nashukuru. We, kaka mambo vipi?
Safi sana.
Uko vizuri? Niambie blaza, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ali Mwandoja maarufu kama Superdo.
Bana, niambie leo hapa nini tunafanya?
Hapa tunakiriza leo kwa ajili ya Mwenge mpaka kesho kutwa na hadi Momba.
Mpaka kesho au tuna Bana. Bana, mambo vipi?
Poa, inakuwaje mwanangu?
Uko vizuri?
Mzuka mzuka.
Nakuona mzee.
Ah, mwanangu acha tu hapa.
Niambie leo nini tunafanya hapa mwanangu?
Hapa mwanangu, hapa ni mkesha kwa ajili ya kusubiria kuwashwa mwenge. Kesho tunawasha mwenge.
Okay, siku ya uzinduzi.
Kwa hiyo hapa tuna damshi tu.
Aha. Hii ni wapi? Mkoani Songwe mzee.
Ndio ndani ya mkoa wa Songwe. Kwa mara ya kwanza haijaitokea kwa ndani ya mkoa wa Songwe.
Jita. Okay.
Naona huu mkoa ni mpya kabisa.
Aha.
Ndio umeanzishwa sasa hivi, ni mpya. Wewe fikiria katika mikoa ya Tanzania 30 na ngapi, lakini tumepewa nafasi ya kuwasha mwenge kwa mara ya kwanza, umefika mkoa wa Songwe.
Sawa.
Ni hatari sana. Kwa hiyo yani sipati kuamini, ndio maana yani siwezi kulala mpaka nione asubuhi hii.
Bana. Bana. Niambie nini hili banda tunaona ni banda ambalo limedamshi sana. Nini mafanikio ya hili banda?
Hili banda kwa kweli ni watu ambao wameorganize pamoja, sawa, ambao ni wa Chama cha Mapinduzi na wadau wengine wameorganize pamoja na kuamua kuanzisha hili hapa kwa pamoja na michango mbalimbali na kwa ajili ya kufanikisha hii sherehe ya uzinduzi wa kuwasha mwenge kesho.
Aha.
Ndio.
Basi poa, nashukuru, tutapiga story baadaye.
Kwa kweli kiongozi, sisi tunashukuru sana. Kwanza nyewe vyombo vya media, huu ndo wakati wenu hapa. Najua mkoa mpya huu.
Bana sawa.
Angalia jinsi gani rais katupa imani sie kutuletea hii shughuli ya kitaifa hii.
Okay.
Hii shughuli ya kitaifa usifanye mchezo.
Niambie, jitambulishe kwanza kwa majina alafu tupige story.
Oh, jina langu naitwa Benedicto Bakusa Byakugila.
Okay.
Mimi ni mwenyeji wa Ichenjezi ya Vwawa. Tunavyosherekea hapa, watu wamefurika hapa.
Neno lako la mwisho kwa watu ambao hawajaweza kufika maeneo haya.
Hao watu sijajua. Ukikosa kufika hapa otherwise huwe una drip hospitalini. Uwe na drip hospitalini. Hata kama mzima njoo nyanyuka.
Lakini kama mzima hapana.